Ya Kakamega na Uasin Gishu vimemtaka katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kukoma kuwashurutisha kuvunja vyama vyao. Gladys Macharia anatueleza kwa kina.
Wakikashifu matamshi ya Malala, wamemtaka kukoma kuingilia vyama ambavyo wamesema vimewagharimu fedha nyingi na miaka mingi kuvikuza. Wakizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, wanachama hao wamedai kuwa walichangia pakubwa ushindi wa rais.
Kama mtu wa maendeleo chapchap, siku ya leo tungependa kumkashifu Malala ajue kwamba kama haingekuwa hizi chama zingine ndogo ndogo, serikali ya Kenya Kwanza hainge UDA na chama zingine kuunda serikali.
Kwa upande mwingine, wanachama wa ANC tawi la Kakamega hawakukubaliana na matamshi yake Malala na kumshauri kukoma kushurutisha vyama tanzu Kenya Kwanza kuvunjwa. Wanachama hao wakiongozwa na Emmanuel Buchichi na Julius Arunga wamezungumza mjini Kakamega wakimtaka Malala kukoma kutoa matamshi kama hayo.
Sisi kama chama jimbo la Kakamega bado tuna imani na kiongozi wetu ambaye ni Musalia Mudavadi, na tuna imani kwamba Musalia alipata kiti alichonacho kwa sababu ni hichi chama kilimpea nguvu. Ndio. Iwapo mtu atainuka kuja kumaliza hiki chama, nia yake ni kumaliza nguvu ya Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sisi tunaunga rais mkono.
ANC iko imara na hakuna pahali sisi tunaenda. So hatuwezi kujiunga na watu wengine. Yale ambao wamesikia lilikuwa maoni binafsi ya mtu fulani ambaye anasema vyama ivunjwe, na sisi kama ni maoni yake tutataka kumwambia hatutabanduka.
Aidha, wamemsihi Rais William Ruto kutosikiza mwito wa Malala ili kuruhusu vyama tanzu kujiendeleza na kupigana na muungano wa Azimio. Na nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.